Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambayo Mungu amenipa. Napenda niende nikazungumzie ujumbe huu siku ya leo ambao Mungu amenipa. Amekuwa akinipa ujumbe nyingi, onyo za watu aina mbalimbali, shirika, taifa, viongozi, makundi aina mbalimbali, watu aina mbalimbali. Mungu amekuwa akinipa ujumbe hizo, amekuwa akinitumia katika hilo eneo ya onyo. Na siku hii ya leo napenda niende nikazungumze kuhusu kile ambacho nimepewa leo. Ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka wa 2024. Pewa kuhusu chama cha CCM. Kuna onyo ambayo Mungu alikuwa amenipa na ninapenda niende nikazungumze. Sio mara moja nimekuwa nikipewa onyo hilo. Sio mara moja nimekuwa nikipewa onyo hilo. Nimekuwa nikipewa onyo mara nyingi kuhusu chama cha CCM. Naambiwa ya kwamba huu mwisho wako CCM itakuwa ni mbaya kuliko mwanzo, kwa sababu unajifanya kama vile wewe ndiyo Mungu wa Tanzania. Unajifanya kama vile wewe ndiye Mungu wa Tanzania, wewe ndio ulioumba Tanzania. Lakini haiwezekani, kwa sababu yupo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeumba ulimwengu wote, na vitu vyote vilivyomo Tanzania, vilivyomo duniani ni za Mungu. Kwa hiyo nimepewa ujumbe siku hii ya leo nikwambie ya kwamba siku zote cha mwanadamu ina mwisho. Cha mwanadamu siku zote ina mwisho. Ukisoma Matendo ya Mitume sura 5 mstari wa 38, anasema hivi: huyo Herode, huyo kiongozi, alipoona mitume walikuwa wakihubiri Injili, alitaka kujaribu kuifunja ile kazi ya Mungu kwa zoea, wasihubiri, wasiendelee, wasipeleke mbele. Lakini alipoona hawazuliki, akasema kama kazi hii imetoka kwa wanadamu itafunjika, na kama imetoka kwa Mungu haitafunjika. Anajua kabisa ya kwamba kazi ya mwanadamu haitadumu, lakini ya Mungu itadumu. Kwa hiyo nataka nizungumze siku ya leo, CCM mwisho wako itakuwa ni mbaya. Pale unapokuwa utendi haki, unatembea katika njia ambazo za upotofu, njia ambazo si za haki, unanyang'anya watu haki zao, mnaua watu ili mkae kwenye madaraka. Damu siku zote za watu hazitapotea bure, lazima Mungu atadai, kwa sababu yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi. Kwa hiyo siku zote kitu cha wanadamu ina mwisho. Kwani ukijaribu kuangalia hata yale ambayo alikuwa ametokea Syria, ni wanadamu, ni wanadamu siku zote. Na Mungu hata mwenyewe wakati wa Nuhu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Anafanya maamuzi, anafanya maamuzi. Kwa hiyo mnachokifanya, mnachofanyia Tanzania si mzuri, mnachowafanyia Watanzania sio mzuri, maana mnanyima haki yao kwenye uchaguzi. Wanapotaka kuwachagua watu ambao wanataka, viongozi ambao wanataka, ninyi mnaanza kupitiza hapo mambo yenu hapo, mnaanza kujichagua wenyewe. Hiyo sio, ina mwisho. Kila kitu ina mwisho. Kwa hiyo sikia siku ya leo, kila kitu ina mwisho. Biblia inasema mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno la Mungu litasimama. Kumbuka ya kwamba tuko kwenye dunia hii ambayo kila siku watu wanaelimika, watu wanabadilika kila siku. Usifikiri kwamba watu wa Tanzania wako vile kama walivyo unavyojua wao. Wameshabadilika na wana uchungu sana. Mimi sio mwanasiasa, lakini nazungumza hayo kwamba jirekebishe CCM, mwisho wako itakuwa mbaya. Hiyo mwisho itakapofika, utapiga chini, utapotea na utakuwa mwisho, utaanguka na hautainuka tena, katika jina la Yesu Kristo. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Bwana aiambia CCM katika jina la Yesu Kristo, amen.